Zitakuwa bayana siri.
Mambo vipi? Hapa nipo Sheffield bwana, hapa nipo Sheffield. Hapa haya ni yalikuwa ni makanisa mawili makubwa sana hapa katika mji wa Sheffield, hili moja na jingine hili hapa kanisa jingine, kishaliona eh? Sasa Wakristo bwana washachoka kufanya ibada, wanaokwenda makanisani ni wazee sana. Mwisho ikapelekea haya makanisa yakawa hayana tena mtu hata mmoja. Kwa hivyo bwana, walichofanya watu wa Uingereza makafiri, wakaambia bwana Islamu bwana, makanisa chukueni nyie bure mawili haya. Akaambia chukueni nyie makanisa na hii sehemu chukueni yote hii hapa hii. Mshanifahamu eh? Wakawapa makanisa haya mawili, wakaambia bwana chukueni mfanye msikiti kwa sababu sisi bwana tushachoka kufanya ibada. Na Mungu alileta rehema zake kwenye haya makanisa babu, kwa sababu ni makubwa na hata kile kibla chao walichotengeneza kwa makafiri kule mbele, yani bwana kimeelekea kule kule kibla Maka. Kwa hivyo hapa Waislamu hawakupata shida, unaitwa Jamia Masjidi Hashia. Ehe. Kwa hivyo wamechukua jamii ya watu kama ya Wahindi hivi ndio wamechukua huu msikiti wanaoendeleza hapa, lakini chanzo chake ni kanisa, wamepewa Waislamu. Sasa hizi umekuwa msikiti na ni mkubwa, una eneo kubwa sana, na mimi nasali hapa Ijumaa, sio mbali sana ninapoishi mimi, ni kama dakika 5 tu ninapoishi hapa. Kwa hivyo bwana, hiyo ndio habari ya hapa. Wakristo hawataki tena kufanya ibada. Na uzuri wake hii sehemu ni kubwa sana hapa, watu wanakuja wanasali sala zote, na mimi huwa nikipata time wanafika hapa vile vile kuja kufanya ibada zangu. Kia Mungu bwana. Msikiti si mdogo kihivyo, ni mkubwa tu, na Mungu alileta rehema zake kule kule kwenye kibla kumeelekea Maka, kulikuwa ndani kuna masanamu yamevunjwa vunjwa. Kibla ndio hichi huku mbele, hilo ndio kanisa, kibla hichi huku mbele. Kwa hivyo hakukuwa na tabu sana, na ndani ni mameza na maviti yameondolewa, kwa hivyo watu wanafanya ibada zao. Hiyo ndio habari ya mjini.